Yaani wewe ni sawa na mwanamke tu, maana heshima ya wanaume huna.
Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi.
Kwa hiyo wewe unachoweza ni kunywa pombe tu. Swala langu unalichukulia poa poa yani.
Wamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani huo muda unaotumia kunywa pombe ungeutumia vizuri sana kitandani kumfurahisha mwanamke afurahie ndoa yake. Au unafurahia kuwa joka la kibisa usioweza kung'ata?
Wasema nini huyo mwanamke?
Yaani wewe ni sawa na mwanamke tu, maana heshima ya wanaume huna.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa
Nadhani unatambua toka nimekuoa sijawahi kukupiga hata mara hii. Hiyo yote inadhihirisha kuwa kweli jana ilikuwa ni pombe.
Kwa hiyo pombe ndio ilifanya unipige mimi, sio? Basi na hiyo pombe naitaka uilete hapa kitandani unichape vizuri ili nijue kweli ilikuwa ni pombe.
Lakini mke wangu, hayo maneno yako makali ndio sababu ya kila kitu jana.
Kwani naongea uongo? Nasema kitu cha kweli. Kama ingekuwa ni uongo ungesema kweli hapa nakosea. Na hili aliishia hapa na haliwezi kuishia hapa hadi nitakapopata haki yangu.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu.
Yaani nguo baada ya kukunja jana usiku unakunja sasa hivi asubuhi kweli?
Mwenyewe unajua ukishafikaga tu humu ndani mimi siwezi kufanya chochote.
Lakini naamini jana umefurahi sana.
Mwenyewe unajua ukishafikaga tu humu ndani mimi siwezi kufanya chochote.
Okay. Nakupenda sana mke wangu. Sawa tu.
Nakupenda pia.
Yeah, basi tu ni hivyo. Nani tena? Ah, maneno tena. Eh, unasemaje? We. Eh. Ah, hongera sana ndugu yangu. Hongera sana. Amejifungua mtoto gani? Wa kiume? Ii jamani. Yaani hiyo ndio ndoto yangu kabisa, natamani na mimi ningepata katoto kangu ka kiume kamoja. Ah, hongera sana kaka. Sasa hapo una wa kiume, una wa kike. Hata ukisema unafunga unafunga kabisa. Da, mtu hongera sana shemeji. Da. Nitajitahidi sana ndugu yangu, nitajitahidi sana nije nimuone. Ah, hongera sana kaka. Hongera sana. Kaka. Haya, hamna shida. Haya.
Mume wangu, upo sawa?
Niko sawa tu, hamna shida.
Nakujua vizuri, lakini hata mimi natamani sana tupate mtoto.
Kiukweli kuna muda nasahau na kukubali hali tuliokuwa nayo, lakini ninaposikia mtu amepata mtoto anakuwa kama ametonesha kitu fulani, yani kama maumivu yanaanza upya, wakati maumivu alikuwa amepoa. Rafiki yangu amepata mtoto, tena ni mtoto wake wa pili. Mimi na wewe tuna zaidi ya miaka 3 sasa, hatuna hata mtoto wa kusingiziwa. Kwa hiyo nikisikia kama hivi najisikia vibaya, inabidi tufanye jambo.
Najua mume wangu, lakini ili ni swala la muda tu, inabidi tulifanyie kazi.
Sio tulifanyie kazi, unapaswa wewe kulifanyia kazi. Mimi ni mkulima tu ambaye nachukua mbegu yangu naenda kuweka kwenye shamba nikitegemea ile mbegu yangu yote niletee matunda. Lakini shamba hilo kama halina rutuba, hata nipande mbegu ya namna gani haiwezi kuwa na rutuba. Kwa mimi kazi yangu ni kuweka tu, wewe kazi yako ndio ya kuhakikisha tunapata mtoto. Wewe ni kama shamba, kama shamba lako utashindwa kuliandaa vizuri na kulitengeneza vizuri likawa na rutuba na kuweza kupata mtoto, nategemea mtoto utampata wapi? Kwa sio mimi nifanye, bali wewe unatakiwa kufanya.
Lakini unamaanisha nini? Kwamba mimi sijisikie vibaya? Hili ni swala letu sote, na mimi kama mwanamke najisikia vibaya.
Kama ungekuwa unaumia, ungelifanyia kazi hili swala. Ni muda mrefu sasa. Kama kweli ingekuwa linakuumiza hasa kama vile ambavyo naumia mimi, ungelifanyia kazi. Ungetafuta mbinu mbadala ya jinsi gani tunaweza kuhakikisha tukapata mtoto. Lakini wewe umeridhika, unaona ni sawa tu, tunaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tutatoboa mwaka wa nne, mwaka wa tano. Ni kweli itafika kipindi mimi nitachoka. Mimi ni mwanaume na umri unaenda, madevu anatoka, naanza kuzeeka. Kukaa muda mrefu bila kuwa na mtoto ni tatizo.
Oh,
Mungu, sasa unaenda wapi?
no. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika. Bado nakupenda.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Safi tu, kwema.
Vipi, mbona leo kazini kwetu? Au mimi sini ni tukaliamshe?
Hem, tuachane na hayo bwana. Vipi bosi wako yupo?
Ah, bosi wangu wa nini?
Mbona nimekuuliza, nimekuta bosi wako?
Vipi?
Salama tu, vipi?
Una gari na tatizo?
Ah, hapana, mimi niko napita zangu kinjia, nikakuona umeingia huku, ngoja nije kukusalimia.
Karibu sana. Vipi dogo? Freshi. Sasa karibu ndani basi.
Aya, sawa.
Oh, oh.
Habari yako mwanangu?
Salama, shikamoo.
Habari za huko?
Ah, yani mama huko hata sio kwema yani.
Kwa nini tena?
Yani leo mume wangu ameondoka, yuko vibaya sana. Ni kuhusu swala la mtoto mama, yani linanichanganya sana.
Lisa mwanangu, mtoto ndo kila kitu katika ndoa. Hata hivyo umekaa miaka mingi sana. Hata hivyo wewe mwanaume ni mvumilivu sana. Umekaa miaka mingi bila kumpatia mtoto Lisa. Fanya juu chini mwanangu, ila hivyo utakuja kupoteza ndoa yako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tena naomba uzingatie. Ili usivunje ndoa yako, unatakiwa upambane, kwa sababu mtoto ndio kila kitu katika ndoa.
Sawa mama.
Haya, naomba umsalimie sana Blai, mwambie amenisusa, nimemkumbuka.
Sawa.
Haya.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Karibu tena nyumbani.
Asante sana,
Lakini hakuna TV, hata sijui nitaangalia nini. Si unajua tena maisha kigeto geto.
wala hata usijali, ni maisha ya kawaida tu,
Sawa, basi ngoja nikuandalie chakula chetu cha uswahilini.
ndio chakula chetu iko.
Ungependa kula nini?
Leo nimemiss kula ugali nipate na dagaa na mlenda.
Yaani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, nilipanga kukupikia hicho hicho.
Acha bwana,
Maana hata mimi napenda sana. Basi acha niende zangu gengeni, ili nikija nije kukupikia.
sawa,
Sawa, jisikie uko nyumbani.
hamna shida.
Asante sana. Huwezi amini, chakula ni kitamu sana.
Asante kwa kushukuru.
Unajua, mtu akikuangalia kwa muonekano wako wa nje anaweza sema kama hujui vitu, kumbe si ufundi wa kitandani tu, hata jikoni wewe upo vizuri.
Karibu Mai. Usi ngoja nikakuwekee maji ya kuoga wakati huo ukiwa unajiandaa, alafu mambo mengine ndio yafuate.
Ah, mm. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi.
Mama Mjengo, una shida gani?
Wewe mara ngapi kuhusu kuingia chumbani kwangu bila hodi?
Wewe masikio unalia na ndio maana nikaingia.
Oh, no.
Mimi nilijua wanaume walia huwa wanapaisha mmoja tu siku hii,
Oh,
lakini sio kama sana. Pole pole sana. Kwa nini usibaki tu kwa Mungu? Ili kwa muda mfupi ambao nilikuwa karibu na wewe, kuna namna, yani kuna namna ulifarijika. Please.
no. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika.
Bado nakupenda.